Sanaa. Sasa hivi tunaona wanajaribu kutafuta vitega uchumi tofauti, maana kuna wakati soko linapanda, kuna wakati linashuka.
No.
Wengine ndo kama hivyo wana maduka ya nguo, wapishi
Ni kweli.
Sehemu za chakula ya.
tumewaona. What do you do more than acting?
Well, hii itakuwa exclusive and ningependa pia niwaonyeshe.
Yes. Utuonyeshe wewe. Mchakarikaji
Nimefunga.
Watu wameprovide huko au
smart.
Hamna hata aliye alo
wewe?
Hela ya
provide.
Ni wewe mwenyewe?
Uber. Si hela ya Uber hiyo?
Mimi na BFF wangu tumefungua saluni Dubai kwa sababu yeye anaishi Dubai. So tume open hii saluni iko Dubai ndo, yeah, Fujairah, na naondoka Jumatatu kwenda kuizindua rasmi, lakini
Saluni Dubai. Ehe.
Ah, ndege moja hiyo.
imeshaanza kuoperate, ndio.
Jumatatu naenda Dubai. Wewe.
Tutakutana airport na mimi naenda Mwanza.
Ehe.
Kwa hiyo
Au uende naye Mwanza kwenda.
Ni saluni ya wanawake, ya wanaume?
ya wasichana, ya wanawake ya.
Okay.
So kuna wadogo zangu ambao nimewasomesha, wamesomea hicho urembo, then ndo wanaenda, ndo nawapeleka.
Ukawapeleka kule.
Ndio watakuwa wako pale Dubai.
Kwa hiyo yeah.
Ah, jamani.
By the way, mmefanya na
Saluni ya wanawake wamiliki au wanawake wanaofanywa
Wanawake ni wamiliki wa Kitanzania.
hair dressing
Yeah.
yaani wanaotibiwa mule ndani?
Ni wanawake.
na mmefanya research ya kutosha.
Kule wanaume hawaruhusiwi kuwatengeneza wanawake. Kwa hiyo ni wanawake tu kwa wanawake.
Mmefanya research ya kutosha.
Exactly.
Okay.
Na mtakuwa mnahudumia wanawake wa aina zote, kwa maana ya mataifa tofauti, wa kule kule Waarabu, wa Afrika.
Wa aina zote tu. Yeah.
Okay.
Dubai ni center of business kwa watu wanakwenda na kutoka nini?
Sio Dubai mjini, ni mji mwingine unaitwa Fujairah.
Fujairah.
Karibu na Yombo kule.
Yeah, Fujairah.
Napajua kule karibu.
Kasema
Yombo ya Dubai. Hivi
Kwa hiyo Watanzania
nje kidogo.
umemsikia Mpoki kweli?
wanapokuwa wanakuja kule waje watu support.
Umemsikia Mpoki lakini?
Yes.
Kasema eti Yombo ya Dubai.
Dubai mbali kama
Kweli?
Amna, sio sio.
kibamba hivi.
Jamani. Sio.
Okay, kwa hiyo Watanzania ambao wanakwenda Dubai ni sehemu wanafika kwa uhakika.
Yeah, waje watu support. Yeah, ni 1 hour from Dubai yenyewe kwenda Fujairah.
Na investment ni imetokana na hicho unachofanya.
Yeah, tumejichanga. Actually hatujaanza leo hili wazo. Tumekaa kwa miaka 3. Tumejikusanya, hiyo tunafanya ile 50%, 50%. Tuka invest hapo. Lakini tulifanya research ya kutosha. Kwa sababu mwenzangu kule tayari ana, yes.
Ni Alwata ni kule.
Kwa hiyo imetusaidia hata kwenye kupata vibali, japokuwa kulikuwa na changamoto, unajua hawaruhusu majina ya kwenu yawe kwenye saluni, wanataka ya Kiarabu.
Kwenye saluni.
Na
Kwa hiyo ya kwenu ya Kiarabu inaitwa?
hawezi kukuandikia kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tulichagua kwa Kiingereza. Yeah, Blessing. Blessing Salon. Sasa wao wakaenda kaeka kwa Kiarabu.
Inaitwa
Ndefu.
Kiarabu inaitwaje?
Ndefu.
Aya, utatupa video tutaiweka kwenye video yetu kule.
Sasa kama ni hivyo basi subiri nikishafika nikutumie na mimi nikiwepo.
Utatutumia video eh?
Yes.
Sawa Kibibi, kila la heri kwenye biashara, kwenye mahusiano yako, ya kuendelee kukupa furaha na amani, kazi nzuri kwenye Huba.
Be. Asante sana. Amen. Ni glow.
Kawapende wakwe zako.
Kawapende wakwe zako. Tutaendelea kukutana hapa jioni ya leo, sawa?
Sawa.
Jioni ya leo.